لله رب العالمين يا رب، لم تنقصني إن أسأت وزدتني حتى كأن إساءتي إحسان، منك التفضل والتكرم والرضا، أنت الإله المنعم المنان. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه سبحانه، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين ينزل عليه جبريل ليدارسه القرآن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika muda huu baina ya al-asri na maghrib, tukiwa ndani ya Masjid Fatma hapa Kilimani, napenda nijikumbushe na niwakumbushe nyote juu ya utukufu wa Qur'an. Sisi tumo ndani ya mwezi wa Qur'an, mwezi ambao Qur'ani tukufu imeshushwa ndani yake, kama alivyosema Allah mwenyewe katika Suratul Baqara kwenye aya nambari 185, aya iliyo maarufu. Allah anasema: Shahru Ramadan alladhi unzil, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeshushwa ndani yake. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia si Qur'ani tu peke yake iliyoshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali vitabu vyote vya Allah vilishushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, Na akaipokea al-Imamu Tabarani katika kitabu chake kinachoitwa Al-Kabir, na akaipokea al-Imamu Tabari katika tafsiri yake, na akaipokea al-Imamu Al-Baihaqi katika kitabu chake maarufu kama Sunan ya al-Imam Al-Baihaqi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, unzilat suhufu Ibrahima fi awwali laylatin min Ramadan. Suhufi Ibrahim imeshushwa Ramadhani mosi. Taurat ya Nabii Musa imeshushwa Ramadhani ya 6. Injil ya Nabii Isa imeshushwa Ramadhani ya 13. Zabur ya Nabii Daud imeshushwa Ramadhani ya 18. Ukitazama vitabu vyote hivi vimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kimoja kimeshushwa ndani ya 10 la kwanza au viwili. Suhufi Ibrahim imeshushwa Ramadhani mosi, na Taurati ya Musa imeshushwa Ramadhani ya 6. Injili ya Isa imeshushwa 10 la pili, Ramadhani ya 13. Zaburi ya Daud imeteremshwa Ramadhani ya 18. Lakini Qur'ani ya Muhammad, Qur'ani iliyoshushwa juu ya kifua cha Mtume Muhammad imeshushwa 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huenda baadhi yetu hili hatulifahamu. Tunafahamu ya kuwa Qur'ani peke yake ndiyo iliyoteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani imeshushwa katika 10 la mwisho na vitabu vyote vya Allah vilishushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu, hii ikijulisha kitu inajulisha ya kwamba hadha shahr huwa shahru iqbali ala kutubillahi au kitabillah. Hii ikijulisha kitu inajulisha ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kuielekea kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Walidhalika as-salafu salih, wema waliopita, thabata anhum, imethibiti kwao, annahu idha dakhala Ramadan, Ramadhani inapoingia tu, aghlaqu jamia alkutub. Wenzetu waliokwisha tutangulia katika wema waliopita, Ramadhani inapoingia wanafunika vitabu vyote na kuviweka pembeni. Wa aqbalu ila kitabin wahid, na walikuwa wakikielekea kitabu kimoja, nacho ni Qur'ani tukufu. Wathabata an al-Imam al-A'zam Abi Abdillah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, imamu wetu, kiongozi wetu al-Imamu Shafi'i, imethibiti kwake Ramadhani inapoingia, kana yakhtimu al-Qur'an al-Karima fi kulli yawmin marratayn, alikuwa na uwezo wa kusoma Qur'ani nzima, anakhitimu mashaf nzima kwa siku misahafu miwili. Sikwambii juzu moja au juzu mbili, misahafu miwili. Anasoma msahafu wa kwanza kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 114, juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya 30, anarudia tena ndani ya siku moja. Hatta idha dhahaba Ramadhanu wanqada, Ramadhani ikiisha, al-Imamu Shafi'i Rahimahullah alikuwa akionekanika ana huzuni. Kwa nini una huzuni? Anasema mwezi mzima nimesoma Qur'ani mara 60. Qur'ani ndugu zangu ni kitabu cha ajabu sana. Qur'ani ndugu zangu ni kitabu chenye muujiza na miujiza mengi kabisa. Walidhalik, ukienda katika Suratul Jinn, hebu sikilizeni mwanzoni mwa Suratul Jinn, majini ni makaidi sana. Majini ni makaidi sana, ni waasi sana, ni maasi hasa. Lakini pamoja na hayo, walipoisikia Qur'ani ikisomwa siku moja kupitia katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walisalimu amri papo hapo, wakasarenda na kupiga salut mbele ya Qur'ani tukufu. Katika Suratul Jinni Allah anasemaje? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Qul uhiya ilayya, sema ewe Muhammad, tumsalie Muhammad. Allah anamwambia Mtume Muhammad, sema ewe Muhammad, waambie uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn, nimeshushiwa wahyi, nimefunuliwa ya kwamba moja ya masiku nikisoma Qur'an, kundi katika majini lilitoka huko litokalo likaja kusikiliza Qur'an. Bwana Mtume siku moja alikuwa anaisoma Qur'an kwa sauti yake iliyo nzuri kweli kweli, naye ndiye msomaji nambari moja duniani, hakuna kama Mtume Muhammad. Wakati anaisoma Qur'an, majini wakasikia sauti ya ajabu. Waliomo kwenye mapango wametoka mapangoni, wanaoishi mabaharini wametoka mabaharini. Na katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, baba lao, mnamjua baba lao? Baba lao ni yupi? Iblis. Mnajua yuko wapi sasa? Katika Sahihu Muslim Bwana Mtume kasema anaishi katikati ya bahari na amejenga arshi yake. Sasa katika Suratul Jinni, majini na ukaidi wao na ukorofi wao na ufedhuli wao, waliposikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma Qur'an, wanaoishi mabaharini wamechomoka mbio kutoka mabaharini, wanaoishi mapangoni wametoka mapangoni, wanaoishi kwenye majabali wametoka katika majabali. Wote wanavutwa kama smaku na Qur'an iliyokuwa ikisomwa kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Wamesema nini ndugu zangu? Kwa mara ya kwanza wanasikiza Qur'an wakasema faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba, wakasema sisi leo tumesikia Qur'ani ya ajabu sana. Wakaanza kumwaga sifa kede kede kem kem juu ya Qur'ani tukufu kwa kitendo cha kukisikia mara moja tu na pengine sura moja tu. Wakasema yahdi ila rushdi faamanna bih. Qur'ani hii inaongoza na kuongoa katika njia iliyonyooka. Hivyo basi sisi majini kuanzia leo tumeiamini. Wamesilimu papo kwa hapo. Bwana Mtume hajawalingania mabwana. Bwana Mtume kasoma Qur'ani na alikuwa hajui kama majini wamemzunguka, na ndio maana wahi ile imemjia baada ya tukio hilo. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, wakasema yahdi ila rushdi, Qur'ani hii inaongoza katika njia iliyonyooka. Faamanna bihi, hakika sisi majini tumeiamini. Walan nushrika birabbina ahada, wakala kiapo na maazimio papo kwa hapo, wakasema hatutomwabudia mola mwingine pamoja na mola wetu, hatutofanya tena ushirikina kuanzia leo. Kama hili halitoshi, katika Suratul Ahqaf Allah ameeleza kwa mapana na marefu namna majini walipotoka maeneo mbalimbali tena mbio mbio kufata Qur'ani iliyokuwa ikisomwa na Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kumbuka ewe Muhammad, pindi ulipokuwa ukisoma Qur'ani moja ya masiku, tukalileta kwako kundi kubwa la majini ili wapate message kutoka ndani ya Qur'ani tukufu, ili wapate mafunzo makubwa kabisa kutoka katika Qur'ani tukufu, ili wapate mazingatio makubwa kutoka ndani ya Qur'ani tukufu. Falamma hadaruhu, jamani, angalieni nidhamu ya hali ya juu, hishma ya hali ya juu, adab ya hali ya juu. Majini walipofika, falamma hadaruhu, walipofika pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akisoma Qur'ani, qalu ansitu, wameanza kunyamazishana, ili hali si Waislamu, wamejua ya kuwa haya maneno ni ya ajabu, haya maneno yana muujiza ya hali ya juu, haya ni maneno mazito. Falamma hadaruhu qalu ansitu, wananyamazishana, tunyamaze, keep quiet, asizungumze mtu, kimya mwanzo mwisho. Sisi leo Qur'ani ikisomwa tunacheza, tunacheka, tunachati, tunazungumza. Subhanallah. Na baadhi yetu mashallah mpaka tunashangilia. Basi angalia unachoshangilia. Aya inasema yauma naqulu lijahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Wewe unasema Allah, unanyanyuka. Maana yake unajua babu maneno hayo? Maana yake Allah anasema kumbukeni siku tutakapoiambia moto wa Jahannam umejaa, tufunge milango waungue kisawasawa. Jahannam inauliza badala ya kujibu, inasema kwani wapo wa kuongezwa? Wewe unashangilia maneno haya, maneno magumu kama haya, unapaswa kulia. Basi pale panaposomwa aya za kuliza tulie, panaposomwa aya za kufurahi tufurahi.
Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kusoma Qur'an, majini tit for tat wakabadilika wakawa Waislamu, na si Waislamu wa kawaida, walinganiaji, watoa da'wa, watoa muhadhara. Kila mmoja akarudi kijijini anawalingania wenzake wao Waislamu na waikubali Qur'an. Bwana Mtume hakuwasemesha mabwana. Bwana Mtume kasoma Qur'ani tu. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kisomo Qur'ani iliyokuwa kisomwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokwisha, wamerudi katika vijiji vyao na kwa watu wao kwenda kuwaonya. Wamewaambia nini? Wanawaambia watu wao, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, enyi watu wetu, leo tumesikia kitabu cha ajabu kilichoshushwa baada ya kitabu cha Musa. Kitabu cha Musa ni kipi ndugu zangu? Taurati, eh? Majini wao walikuwa wanajua Taurati tu. Waliposikia Qur'ani, subhanallah, wanarudi kwa watu wao wanawaambia, leo tumesikia kitabu kipya kilichoshushwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu ambacho kinasadiki yaliyomo mbele yake, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, kinaongoza watu katika njia ya haki na njia ya sirata almustaqim. Ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu itikieni wito wa Allah, mukubali kitabu hichi, ukubalini kitabu hichi na mukubali Uislamu kwa ujumla. Walidhalika mwanachuoni mmoja wakati anazungumzia Qur'an na vitabu vyote vyote vikusanye, suhufi Ibrahim, suhufi Musa, Taurati ya Musa, Zaburi ya Daud, Injili ya Isa, vyote vikusanye upande mmoja wa mzani, kisha Qur'ani peke yake upande wa pili wa mzani. Wallahi, Qur'ani inafunika vitabu vyote vile kwa nuru yake. Akasema mwanawachuoni mmoja, Allahu akbaru inna dina Muhammadin aqwa wa aqwamu qila, Allah ni mkubwa, hakika ya dini ya Muhammad na kitabu chake vina nguvu na vina kauli thabiti zaidi. La tadhkuru lkutuba sawalifa indahu, msithubutu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'an. Talaa sabahu faatfiu lqindila, mfano wa Qur'an, mfano wa mwangaza wa Qur'an, mfano wa nuru ya Qur'an na nuru ya vitabu vilivyopita ni sawa na mwangaza wa kibatari. Kibatari, mashekhe zangu, kinasaidia wakati gani? Mchana, usiku? Tena panapokuwa mna umeme, eh? Mashallah, ukiwasha kibatari umeme hamna, unaona kote, au sio? Lakini kadri kiza cha usiku kinapoondoka na mwangaza wa jua ninapoingia, nuru ya kibatari inapotea, ipotei? Unashangaa kibatari kimewaka chumbani kwako, lakini kama vile imefunikwa na mwangaza wa jua. Hivi ndivyo ilivyo Qur'an. Ilipokuja tu imekuja kufunika miangaza yote ya vitabu vyote. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu ndo mpango mzima. Mwana wa chuoni mmoja anasema, man arada dunya fa alayhi bilquran, mwenye kuitaka dunia ashikamane na Qur'an. Waman arada alakhirata fa alayhi bilquran, na mwenye kuitaka akhira ashikamane na Qur'an. Waman aradahuma fa alayhi bilquran, na mwenye kuvitaka vyote viwili dunia na akhira ashikamane na Qur'an. Hajaharibikiwa yule mwenye kuienzi Qur'an, mwenye kuithamini Qur'an, mwenye kuisoma Qur'an, mwenye kuhakikisha watoto wake wanasoma Qur'an, huyo hajaharibikiwa hata kidogo.
Walidhalik Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia mbora wa watu nambari moja hapa duniani katika hadithi ya Sayyiduna Uthman ibn Affan aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Qur'ani, ndugu zangu, ni kitabu pekee ambacho hakina mashaka ndani yake. Vitabu vyote vilivyoandikwa duniani, mwandishi lazima aombe udhuru, lazima atoe excuse, aseme ya kuwa bwana we, hichi kitabu hakikosi kasoro, mapungufu ya wanadamu, ukamilifu ni wa Mola, yoyote mwenye kuona kasoro basi anijulishe. Lakini angalia Qur'ani, fungua kurasa ya kwanza wa pili, sikiza Allah anasemaje: dhalika alkitabu la raiba fih, ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Unajua umri wa Qur'ani mpaka sasa una umri gani? Zaidi ya miaka 1445. Kiko kama kilivyo, hakijaweza kuchakachuliwa na mtu yoyote yule. Katika Suratul Hijri Allah anasema aya ya 11, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani nasi tutakilinda. Na Allah anaposema sisi hana maana kwamba wako wengi, hapana. Amekwisha tuambia ndani ya Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad. Anaposema sisi ndani ya Qur'an, anapotumia lugha ya uwingi ndani ya Qur'an, wanawachuoni wanasema ni lugha ya utukufu. Allah anajigamba, anaonyesha utukufu wake na ukubwa wake, na ndio maana mara kadhaa ndani ya Qur'ani ametumia lugha ya ukubwa. Waislamu tunaelewana? Tuko pamoja? Qur'ani tukufu ndugu zangu ni shifa, ni ponyo. Na wallahi Qur'ani inatibu matatizo ambayo hayawezi kutibiwa hospitalini. Allah anasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Ndani ya Qur'ani tumeteremsha ponyo, shifa, ponyo na rahma kwa waumini. Akasema tena wa shifaun lima fi sudur, inaponya matatizo yaliyomo vifuani. Akasema tena wa yashfi sudura qaumin mu'minin, huponya vifua vya wale walioamini. Akasema tena qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, sema Qur'ani hii kwa wale walioamini, kwanza ni uongofu na ni shifa. Na kuulizeni swali, daktari gani bingwa duniani anaweza kutibu sihri, uchawi? Yupo? Kuna vidonge vya uchawi, kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni, ukitumia sihri imekwisha. Vipo? Aliyepatwa na sihri akipimwa kwenye vyombo vya kisasa, daktari anaweza kugundua kwamba bwana, mashine inaonyesha wewe una sihri nyingi. Haya, hasad, gonjwa la hasad, gonjwa ambalo ndio la Waislamu wa sasa. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, dabba ilaikum daul umami qablakum alhasadu walbaghdha, tayari zimekwisha jipenyeza kwenu magonjwa mawili msiyoyajua, magonjwa ya nyumati zilizopita. Masahaba walikuwa hawajui haya magonjwa, hasad na chuki binafsi. Na hasad maana yake kutamani mwenzio aharibikiwe, Neema alizopewa na Allah zimuondoke, hiyo ndo hasad. Na Bwana Mtume anasema iyyakum walhasad fa innal hasada yakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab, jiepusheni na gonjwa la hasad, kwani hasad hula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni. Gonjwa la pili, Bwana Mtume akasema chuki binafsi. Leo wanaongoza kwa kuchukiana ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Na Bwana Mtume katupa sharti la kuingia peponi, ndugu zangu, amesema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini kisawasawa, wala tu'minu, na hamtoamini kisawasawa, hatta tahabu, mpaka mupendane. Waislamu wa sasa tunapendana, tunachukiana. Semeni kwa sauti nisikie. Tunapendana, tunachukiana. Mnajua sababu? Sababu imani ziko chini. Bwana Mtume anasema imani zenu zikikamilika mtapendana. Na ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, ujue imani yake iko chini. Na Bwana Mtume kasema hamtoingia peponi mpaka imani zenu zikamilike. Ufunguo mkuu wa kuingia peponi ni imani, na ufunguo wa pili wa kufungua ufunguo wa kuingia peponi Waislamu kupendana. Na siku hizi kuna kitu kinaitwa basi. Basi, unajua maana basi? Bana, mie hilo simpendi. Kwa nini? Si ndugu yako, si Muislamu mwenzio. Qur'an imesema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni nani? Ndugu. Na Bwana Mtume kasema almuslimu akhu almuslim, Muislamu ndugu yake. Vipi wamchukia ndugu yako? Basi tu. Basi gani? Daladala, mwendo kasi, basi gani? Hebu niambie. Sasa kuna magonjwa ya hasad, pengine umepigwa hasad, na hasad ipo. Ukipigwa hasad inaweza kukuathiri. Kuna kitu kinaitwa ain. Ainu Kiarabu fusha, kilahja ni ain, kijicho kibaya kuliko hata uchawi. Bwana Mtume anasema fata'awadhu min al-aini fa inna al-aina haq, jiepusheni na kijicho, yani muombeni Allah awaepushe na kijicho, awakinge na kijicho, kwani kijicho kipo na kinaweza kumpata mtu. Miongoni mwa kinga zinaweza kukukinga na kijicho, Qur'ani tukufu, sura zozote. Wallahi, qul huwa Allahu ahad ni sura kubwa sana. Ukisoma mara 10 ni sawa na umesoma thuluthi ya Qur'ani. Wengine wakasema umesoma sawa sawa na Qur'ani nzima. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ni sura nzito sana hizi, lakini kwa kuwa ni ndogo ndogo, ndo sura za watoto madrasa, sisi tunazidharau. Qur'ani hutibu mambo ambayo hospitali haiwezi kutibu. Hasad, kijicho, sihri, kisokorokwinyo. Kisokorokwinyo mnakijua Wazanzibari? Eh? Shehe unakijua? Choyo. Kasema choyo. Kisokorokwinyo bana ni roho ya kupinda, roho ya korosho. Korosho mnaijua? Unajua korosho ikizaliwa inazaliwa na mwenzake, anaitwaje mwenzake? Bibo. Bibo limenyoka, korosho limepinda. Tangia linazaliwa ujue. Na kuna watu nafsi zao zimepinda kama korosho, hawataki wenzao wafanikiwe. Akiona mwenzake leo kavaa kanzu hii, kesho kanzu hii, kashapinda tayari kama korosho. Ndugu yangu, sema masha Allah, Allah, naona mja wako umemfungulia, mfungulie nami nipe, hapo utafanikiwa. Lakini nafsi yako ikipinda, huwezi kufanikiwa. Qur'ani ndugu zangu ni nuru, na Allah amesema ndani ya Qur'ani maneno hayo, faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna.
Muaminini Allah na mtume wake na nuru tuliyoishusha. Qur'ani ni nuru, bakhti tuliyopata sisi ummatu Muhammad. Mola wetu ni nuru, Allahu nuru samawati wal ard. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, tayari imekwisha kujieni kutoka kwa Allah nuru na kitabu kilichokuwa wazi. Na kitabu chetu ni nuru. Nuru plus nuru plus nuru, matokeo nini? Ni nuru nyingi tu, ama sio? Vipi sisi leo tunaishi kwenye viza? Muislamu unaishi kwenye kiza, kiza totoro, unaishi katika kiza za kutopendana, za kuchukiana, za kuhusudiana, wakati mbele yetu pana nuru tatu. Mola ni nuru, mtume ni nuru, Qur'ani ni nuru. Tunapaswa nasi pia tuwe nuru. Kama hili halitoshi ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kilichobarikiwa. Allah anasema ndani ya suratu Sad, anasema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu tumekiteremsha juu yako kilichobarikiwa. Hajapata hasara yule mwenye kuishika Qur'an. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah ameahidi kupitia Qur'an kuna watu atawaweka juu, na kupitia Qur'an kuna watu atawaporomosha mpaka chini. Ukikipenda kitabu hiki, ukakienzi, ukakithamini, unakisoma, usikitupe Ramadhani hadi Ramadhani, haifai jamani, hadi afe mtu siku ya khitma. Baada ya hapo bye bye, wewe na kitabu hamkutani tena mpaka katika matukio. La, tukisome mara kwa mara, kwani Allah ameahidi atawapandisha watu daraja kupitia kitabu chake na atawashusha watu daraja kupitia kitabu chake. Waislamu wangapi katika nyinyi wana watoto? Mkono juu. Masha Allah, tabarakallah. Allah atuhifadhie watoto wetu, awajalie wao watoto wema, watoto wa kheri na baraka, awasomeshe Qur'an, awahifadhishe Qur'an, awajalie wawe watu wa Qur'an. Siku ya Kiyama watoto wote wataingia mitini, watawakimbia wazazi wao. Mpeleke China kamsomeshe, mpeleke Russia kamsomeshe, mpeleke Maka na Madina kamsomeshe, mpeleke popote, mpe chochote katika dunia hii. Akhera lazima kusaliti mtoto wako. Mtoto pekee ambaye hatokukimbia bali atakukimbilia akuhag, huku akiwa ana taji ya dhahabu akuvalisha kichwani, ni yule mtoto uliyempa Qur'an. Mimi sisemi masomo haya kawaida ni haram, la, ni masomo yanayofaa na yana manufaa. Ukiyatumia vizuri duniani hadi akhera vitakufaa. Lakini masomo yote haya hayawezi kulingana na Qur'an. Haya, tupe ushahidi shekhe, kama watoto watawasaliti wazazi wao na kuwakimbia siku ya Kiyama. Suratu Abasa, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, alafu likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo ya Kiyama mtu atamkimbia, yauma yafirru almar'u, atamkimbia ndugu yake wa damu, atamkimbia mama yake mzazi, Atamkimbia baba yake, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia mpaka mke wake. Kila mmoja siku hiyo ana mambo yake yanayomshughulisha. Mtoto aliyepewa Qur'ani hato kukimbia. Imekuja katika kitabu cha Ash-Shatibiya, hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji walhula. Hongera kisha hongera, ewe mtu wa Qur'an, ewe mtoto ulioisoma Qur'an na ukaihifadhi Qur'an kiasi chako, hongera. Siku hiyo wazazi wako wawili wataitwa mbele ya qadam nnas, watavishwa taji kichwani. Bwana Mtume anasema aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wa ma fiha, taji ambayo taji atavishwa mtu kama ya wafalme, kile chenye thamani ndogo katika matirio yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Baba na mama wataitwa siku ya Kiyama, watavishwa taji ya dhahabu, watapewa tuzo mbele ya watu wote. Kwa yapi ya Rab? Kwa kuwapeleka watoto wako madrasa na ukawahifadhisha Qur'an. Bali baadhi ya ulama wa Kiislamu wanasema waliohifadhi Qur'ani siku ya Kiyama watakuwa maloya. Loya wamjua? Mawakili watasimama kidete kutetea wazazi wao, ya Rabbi, hata kama alikuwa hivi na hivi huyu mzee, lakini angalia kitendo cha kunihifadhisha Qur'ani nzima. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, aliyehifadhi Qur'ani ataambiwa ingia motoni, tunakupa ofa ya kuokoa watu 70 katika familia yako. Sisi tunacheza na Qur'an. Waislamu, mimi naijua thamani ya Qur'an. Nilipokuwa nasoma branch ya Azhar Sharif pale kwetu Temeke TMK wanaume, mnapajua eh? Nani kashai kufika Temeke, mji wa makeke? Watu wake hawaishi makeke na hawapendi upweke, hawana dogo watu wa Temeke. Miaka 10 nimesomeshwa na mashekhe zangu wa Kimisri, nikaanza kuhifadhi Qur'an. Darasa letu peke yake ndilo lilikuwa darasa ambalo lina mahufadhi wa Qur'an. Ikaletwa minha, fursa ya kwenda kushiriki mashindano ya Qur'ani tukufu nchini Misri 1995. Nimehifadhi robo ya Qur'an kuanzia qul a'udhu birabbin nas mpaka suratu Zumar. Nikaenda Misri, sikufanikiwa, nikasema sikubali, mwakani narudi lazima nikashinde. Nikaambiwa lazima nihifadhi nusu ya Qur'an kwa sababu mwaka huu nimeshiriki kwa robo, mwakani nishiriki kwa nusu. Nikajitahidi nikahifadhi nusu, nikaenda tena mashindano ya tatu ya ulimwengu. Sasa hivi sijui ya ngapi, sijui ya 50, sijui 60, ya ngapi sikumbuki tena. Yalikuwa ni ya tatu. Mgeni rasmi alikuwa Husni Mubarak, rais wa Misri aliyepita. Katika nchi 30 na kitu nilikuwa ni mshindi wa 4, na mashindano yalikuwa ni mazito sana. Tangia hapo nilikuwa ni mshiriki wa mashindano mbalimbali. Kabla watu hawajanifahamu katika ulingo wa da'wa, niliwahi kuja pia hapa Zanzibar nikashiriki mashindano ya Qur'ani Mahonda. Msikiti wa Mahonda ulipokuwa ni mpya 1998. Mgeni rasmi alikuwa Dr. Muhammad Gharib Bilal. Baada ya kuona sasa ule umri uliowekwa kwa kushiriki mashindano umekwisha fika, nikasema wacha nianzishe madrasa nihifadhishe Qur'an. Nikaanzisha mashindano ya Qur'an mwaka 2000 rasmi, tukawa tunayafanyia ndani ya madrasa yetu. Kidogo kidogo yamekuwa. Huu sasa ni mwaka wa 24, hakuna pahala panapotosha zaidi ya uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru.
Wangapi wanajua mashindano haya? Masha Allah tabaraka. Hamjawahi kuona mashindano yakifanyika uwanja wa Mkapa nyinyi wengine? Au nyingine Simba na Yanga? Na leo nimekuja hapa kwa sababu ya Qur'an. Masha Allah tabarakallah, uwanja wa Amani Karume leo umependeza mpaka umefurika. Kwa mara ya kwanza, mashindano ya kwanza yaliyoandaliwa na ndugu zetu wa ZBC wakishirikiana na ofisi ya Mufti. Kwa kweli leo nimefurahi sana sana kupita kiasi. Ndugu zangu wa Zanzibari, mkisikia pahala pana Qur'ani, wallahi acheni kila kitu, muitikieni Qur'ani. Itikieni Qur'ani. Majini waliitikia Qur'ani wakasema, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu itikieni wito wa Allah, na nyinyi msipuuze Qur'an. Vijana wenzangu wenye tabia ya TikTok, wama adraka ma TikTok. Ukiingia katika TikTok au Instagram, mara ngapi ukisikia Qur'ani unapitisha haraka haraka? Nafsi haikusuti. Hata kama unatafuta mchezo au unatafuta kitu cha kuchekesha au unatafuta sinema au filamu au mchezo wa mpira, usipitishe Qur'an, isikilize, uiheshimu. Huwezi kujua pale ulipokamata ndo utakufa. Kitu gani bora, ufe aliyekuwa umeshika Qur'an au unaangalia mambo mengine ya kidunia? Ni bora uwe umefariki ukiwa na Qur'an mkononi. Tuishike Qur'an ndugu zangu, tuikamate Qur'an ndugu zangu. Nahitimisha na hadithi moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah, funga na Qur'ani hivi viwili vitakuja siku ya Kiyama kuwatetea watu wao. Hii saumu uliyofunga hii itasimama katika mahakama ya Allah siku ya Kiyama, itakutetea, itasema ay ya Rab, ay Rabbi, funga hiyo, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba fashaffi'ni fihi, e Allah, mja wako huyu nilimzuia na kula, nikamzuia na kunywa, nikamzuia na matamanio ya halali mchana kutwa wa Ramadhan, naomba idhni leo niwe mtetezi wake. Allah anaiambia funga, mtetee mtu wako. Qur'an itasogea itasema, mana'tuhu an-nawma fashaffi'ni fi, e Allah, mja wako huyu nimemzuia na usingizi wake usiku halali ananisoma mimi Qur'an, na kuomba leo nipe idhni niweze kumtetea. Bwana Mtume anasema fayashfa'an, Allah anatoa go ahead kwa funga na Ramadhan. Kuweni maloya, mawakili, watetezi, wateteeni watu wenu. Na Allah kishampa mtu ruhusa ya kumtetea mwenzake, lazima utetezi wake ule au kubali. Waislamu, naomba nihitimishe niseme binafsi, kuna watu na wajua Allah kawabariki sana kwa sababu ya kuishika Qur'an. Almarhum mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, Allah amrahamu na amsameh makosa yake na amlaze pahala pema peponi, tuseme amin. Alikuwa anaipenda sana Qur'an. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wake wa karibu sana. Sijawahi kumwona maisha yangu akisoma chochote kwa kutumia miwani. Miaka 100 havai miwani mzee Mwinyi. Ingia katika YouTube, tafuta khutba zake mbalimbali. Kama una picha kavaa miwani nitumie. Macho yamepata baraka, anasoma Qur'ani kwa siku juzuu 3, si Ramadhani, siku zote juzuu 3 kwa siku, siku 10 anamaliza msahafu, mwezi mmoja misahafu 3. Mzee Mwinyi hata aumwe vipi, mashindano ya Qur'ani kesho ukimzuia ugomvi. Mwaka jana tulikuwa naye uwanja wa Uhuru, kwa sababu uwanja wa Mkapa ulikuwa una ukarabati. Tulimwambia mzee, tunakuomba upumzike, mtu mzima. Akasema naenda sifanyi chochote, nakaa tu. Na akatushinda hoja, akaja. Na dalili njema naziona kwa mtoto wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar.
Sisi tuliokuwepo Dar es Salaam, jiji la gharama, tunajua thamani yake. Mashindano yote takriban yanayofanyika Dar, mgeni rasmi ni yeye. Tarehe 23 mgeni rasmi, mashindano ya tajwid yalifanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta. 24 tulikuwa naye pale kwa Mkapa. Sawa? Leo walikuwepo hapa. Sasa hivi naamini anarudi kesho, anashiriki mashindano Diamond Jubilee. Anapita mule mule anapopita mzee. Qur'ani itamnyanyua kiongozi wetu na insha Allah itamnyanyua duniani hadi akhera. Mimi na wewe ukitaka ikunyanyue ishike Qur'ani. Kuna mtu siku moja aliyekuniuliza nini siri ya mafanikio yako? Nikamwambia mimi sina mafanikio yoyote. Akaniambia unayo? Nikamwambia mimi sina. Akaniambia nakushika ndevu na kuomba kwa jina la Allah nitajie. Nikasema kama unaniomba kwa jina la Allah, kama kweli mimi na mafanikio, mimi naona sina, kama yapo kweli, siri yake ni Qur'an. Nimehifadhi juzuu 30 alhamdulillah. Nimesomesha wanafunzi 25 kwa mdomo wangu, nimewahifadhisha Qur'ani tukufu yote. 24 wa kiume, mmoja wa kike. Na sasa wamefunga madrasa zao wanasomesha. Wallahi hata maisha yako ukishika Qur'an, maisha yako yanabadilika. Ndugu zangu, mimi nimeoa na nyumba ya kupanga. Marafiki zangu wanaambia wewe ni shekhe mkubwa, wewe ni maarufu, inakuwaje? Nawaambia nikitaka kujenga nyumba mpaka Kariakoo naweza kujenga. Kwa vile naaminiwa na watu, pesa nazopewa nitazichakachua, nitajengea. Lakini sitaki mimi kufanya khiana na sina pupa na maisha haya dunia. Naitumikia Qur'an, naamini iko siku Qur'an itanitoa kimasomaso. Harusi yangu imebaki miezi mitatu, sina gari mabwana. Najiuliza mke wangu itakuwaje? Nafanya da'wa. Nimeanza da'wa 1995 nikiwa darasa la 4. Na kopi na kupesti Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, na ndio sababu ya kuitwa Kishki. Mimi sina ukoo wa Kishki, mimi ni Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdali. Ukoo wangu ni ukoo wa Kisharifu. Kishki ni wa Misri na mimi asili Yemen. Kwa nini nimeitwa Kishki? Naanza kutoa mawaidha kwa kuwa bado ni mchanga, darasa la 4, nasikiliza cassette za Sheikh Abdul Hamid Kishki, nikawa namuiga vile vile. Wanafunzi wenzangu wakawa wananiambia, aisee, unasema kama Sheikh Abdul Hamid Kishki. Kama imekwenda mwisho, kama imefutwa ikawa Sheikh Kishki. Na mimi nimelipokea na nimelipenda bwana. Sijaitwa Ronaldo, Ronaldinho, Figo, Maini, sijaitwa jamani. Au mnasemaje bwana? Ndugu zangu, miezi mitatu kabla harusi yangu napata gari mpya Mark II inaitwa Balloon, kama mnazikumbuka zile. Allah kidogo kidogo amenifungulia kupitia Qur'ani tukufu. Hata kama maisha yako ni dhiki, ishike Qur'an. Hakikisha kila siku uende kazini bila kusoma walau kurasa mmoja, maisha yako lazima yabadilike. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe watu wa Qur'an. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipambe nyumba zetu na familia zetu kwa Qur'an. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusaidie kuwasomesha watoto wetu wa kiume na wa kike Qur'an. Ya Rabbi, tunakuomba uwahifadhishe Qur'an watoto wetu wa kiume na wa kike na vijana wetu kwa ujumla. Ya Rabbi, tunakuomba yale tuliyoyasahau katika Qur'an utukumbushe na uzirejeshe katika vifua vyetu, na yale tusiyoyajua maana yake na tafsiri yake tusaidie Arhamar Rahimin tuweze kuijua. Ya Rabbi, jalie Qur'ani tukufu iwe mtetezi wetu duniani hadi akhera. Ya Rabbi, tunakujalia uingize katika fungu maalum la watu wako maalum, watu wa Qur'an. Ya Rabbi, tujalie tuwe tuna ikhlas katika kazi zetu, kila tunachofanya tufanye kwa kutafuta radhi zako na isiwe kutafuta riya na sum'a na umaarufu. Ya Rabbi, tusameh makosa yetu. Ya Rabbi, tujalie tuwe wenye kusamehewa makosa yao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi, Ramadhan hii hapa inaondoka, tunakuomba urejeshe Ramadhani tena mwakani kwetu.
tukiwa na siha na afya njema. Ya Rabbi, tunakuomba uwasameh wazazi wetu waliokwisha tangulia mbele ya haki na walaze pahala pema peponi, na wale wazazi wetu waliokuwa hai, ya Rabbi, tunakuomba utuhifadhie na utulindie na uwapambe kwa siha na afya njema. Ya Rabbi, tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, hakika yako ni mweza juu ya kila kitu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khaira. Na nashukuru sana uongozi wa msikiti, kaka yangu Alhabib Marzuk na wengine wote. Inshallah iko siku nitakuja rasmi kutoa khutba ya Ijumaa kwenye msikiti huu. Niliwahi kufikia hoteli hii ya Kilimani, msikiti nimeuona na nimeupenda, na Allah kaniambia nitakupeleka leo. Leo sijaja rasmi jamani, nikija rasmi mnanijua napiga kilemba eh? Ukiniona hivyo unaweza kufanania ndiye siye. Wangapi wanasema ndiye? Jamani, ndiye mie, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Dar es Salaam ukishindwa utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.